Pokea uzao kibiashara.
Receive offspring in business.
Pokea uzao kwenye kazi, vyeo vikazae.
Receive offspring in titles.
Haiwezekani ukae mwaka mzima
It is impossible to stay the whole year and not being promoted.
usipandishwe cheo. Kama wengine hawapandishwi, wewe lazima upandishwe.
If others are not promoted, you must be promoted. Hallelujah.
Kama na biashara moja, mwaka huu utamiliki biashara nyingi kupitia hiyo biashara.
If you have one business,
Weka vitu vyako hapo. Pokea baraka ya kuzaa sana. Pikipiki zako zitazaa sana na ukapate kufanikiwa ukamiliki na magari na biashara za magari. Nenda ukafanikiwe. Ha?
Kuna shuhuda sijamalizia. Niko na wife toka miaka 10 iliyopita.
Uko na wife
Niko na wife na mdogo wangu pale.
na mdogo wako
Wife pia na yule mwekea mkono toka miaka 10 anatumia miwani.
miwani, miaka 10 ana haoni.
Haoni vizuri, yani haoni vizuri, anateseka na jua sana miaka 10.
Akitoa miwani haoni vizuri. Miaka mingapi? 10.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia madhabahu hii amepona sasa na hatumii miwani, yupo pale.
Alikuja kuwekea mikono hapa. Yuko hapa.
Mama Jaden, baby Baby Violet na mdogo wangu Isa, naomba hapa mbele kwenye madhabahu.
Mwambie baby. Njoo. Hallelujah. Nataka kuita mama fulani baby. Mungu akawainue wewe na familia yako yote. Anaweza kufanya, anaweza kutenda yaliyo makuu. Anawe. Ulikuwa unasumbua, unavaa miwani kila wakati ili
Eh. Nisipovaa sioni kabisa.
ukiacha miwani huoni kabisa.
Sioni kabisa.
Sasa nini kimetokea?
Nilivyokuwa nahudhuria kwenye madhabahu hii na kutumia maji ya mafuta ya upako nimepona.
Umepona. Miwani iko wapi sasa?
Tumeisahau nyumbani.
Umeisahau. Mtuletee hapa ili wakina Tomaso tutaiweka sehemu hapa. Kuna sehemu tutaweka ile jengo kubwa, kuna sehemu za miwani zitakuwepo, sehemu za magongo.
Yes.
Naona magongo mengine mpaka yanaharibika hapa. Watu wamepona lakini yamefukiwa tu hapa. Yatawekwa sehemu za magongo, sehemu za miwani, sehemu ya baskeli za watu waliotembea, kutakuwa na sehemu ya oh, hallelujah. Jesus. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naonyesha watu jengo lile jipya. Hebu tulione kidogo. Jengo jipya linapo watu wa nyasi ni kama wamekamilisha sasa. Sasa hivi wanafungwa mafeni, yanafungwa mataa. Mbona sioni? Haraka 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 haraka. Hawa hamna video, okay? Hiyo hapo. Okay. Yaani ukiamua kugaragara kama wale wengine mapepo yanagaragaza, poa. Ukiamua kulala unaomba, poa. Yaani kila kitu safi. Hizo ni taa zimefungwa hizo. Na hao wanafunga mafeni. Hizo zote ni taa. Haleluya. Tuone zile taa zilizo chini pale. Hiyo ni feni hiyo. Hiyo ni feni. Ni feni. Nafikiri wameichukua kwa mbali hiyo. Lakini ukifuata kwa karibu ni kubwa mpaka nikasema hili, yani kama hapo pote hapo.
like the whole place, one fan.
Feni moja. Hizo ni taa.
Those are lights.
Pokea na wewe.
Need to receive.
Na nilikuwa sijawaambia nimeagiza fence, yani fence ya kuzunguka pale pote na maeneo. Hii ni fence imeshapakiwa, inaondoka Jumatatu.
Order the fence. This is the fence. It will be leaving on Monday.
Ni mamilioni ya pesa.
There are millions of money.
Na hivi ni vyuma vya fence.
And these are irons of fence.
Viko vinakuja.
They are there, they are coming.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema inawezekana.
It is possible.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Sema inawezekana. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Una mtoto?
Naye.
Yuko wapi?
Yupo kwa bibi yake.
Mmoja. Unataka mwingine?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Bado, kwa nini bado?
Muda bado.
Bado mmepanga. Mnaenda na mipango. Safi sana.
Kingine Apostle, katika hizi pikipiki ambazo nimetoa ushuhuda hapa, pikipiki mbili aisee nimepata katika mazingira ya ajabu sana. Niliandika maombi 12, nataka pikipiki kirahisi sana. Pikipiki moja nimepewa bure kabisa.
Bure kabisa.
Bure kabisa, na aliyenipa aliniuliza mara mbili mbili huku akiwa ananikabidhi kadi. Kwani unaogopa?
Kwani unaogopa?
Kwani unaogopa? Wewe chukua, mimi nimekupa tu kwa moyo mmoja.
Pikipiki.
Pikipiki. Na nyingine ni blaza ambaye nipo naye karibu sana, namfanyia kazi zake, maana pia mimi ni fundi na nauza spare pale Segerea. Huyo alinipa pikipiki akaniambia kwamba hii pikipiki mdogo wangu nataka uipeleke Dodoma, maana sisi kwetu ni Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Akaniambia nataka tuisafirishe. Kipindi hiko mimi kiuchumi siko vizuri, nikamwambia mbona inawezekana mimi mwenyewe kuipeleka.
Kuiendesha.
Baada ya kupata mafundisho hapa kiroho nilikuwa na ujasiri wa ajabu sana, chochote kinachokuja mbele ambacho naona ni halali na chenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Baada tu ya kupata mafundisho, ukawa jasiri.
Baada ya kupata tu mafundisho nilikuwa siachi. Ile pikipiki nikaichukua nikapeleka mpaka Dodoma, wilaya ya Mpwapwa.
Ndio.
Lakini barabarani nilikumbana na vitu vingi sana, na ninachoamini hata ile safari mpaka nimefika mahali kule na nikaenda kusalimia pia na wazazi wangu, maana wapo huku. Hakika niliona ni mkono wa Mungu. Wengi wana haki ya kubaki njiani kama hatumjui Mungu, lakini kama tunamjua Mungu, vikwazo ambavyo madereva wanakutana navyo barabarani, kama kweli tunajiconnect na hii madhabahu na kumwamini Mungu kila panapoitwa leo, hakuna chochote kinachoweza kutuzuia, tutapasua kila mahali.
Amen. Pigia Yesu makofi. Aha.
Kingine Apostle, nilitoa ushuhuda hapo nyuma nikasema nafika wakati nazima simu. Sasa imekuwa too much, yani mpaka kwenye viwanda vikubwa vikubwa, sitovitaja majina kwa sababu ni mashirika.
Unazima simu kwa ajili ya nini?
Yani nazima simu kwa sababu ya wateja wanapiga simu pikipiki.
Wateja wamekuzidi.
I say wananizidia. Yani inafika kiasi kwamba nakuwa sasa namuongopea, inafika wakati naona sasa nakosea kwa sababu tayari nimepata mafundisho, inanipelekea nazima simu na kujifungia ndani nisitoke nje kabisa, kwa sababu kitendo cha mimi tu kufika ofisini, yani sijui nifananishe na nini. Kila mtu anapokuja nataka kazi yangu ya jana ya juzi unifanyie wewe wewe. Hata nikimpa mdogo wangu hapa, muda mwingine wanamkataa, wananitaka mimi tu.
Upako.
Upako unafanya.
Pokea upako wa kuzidiwa na mafanikio.
Receive anointing of being overwhelmed with prosperity.
Weka mikono hivi. Pokea baraka ukazi. Sasa nataka tupunguze au tuongeze?
Mimi nataka uongeze gia.
Utaongeza gia.
Yaani kama iko kwenye tu
Nimekuongeza ukazidishwe na utakuwa na nafasi kubwa ya kuajiri watu wengine chini yako. Pokea baraka mkazidiwe na mafanikio. Nenda mkafanikiwe. Na wewe nakubariki kwa jina la Yesu. Pokea baraka mkazidiwe na mafanikio, utazaa biashara zingine. Mikono yako, pokea baraka. Biashara yako itazaa biashara zingine na ukazidishwe na kuzidiwa na mafanikio. Amen. Tayari. Aya ya. Sema aya ya. Kila mmoja pale uliposhika dhabihu yako akujimaliza.
Everyone will.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni miujiza kutoka Zoom.
Ndio.
Huyu anasema anaitwa Monica Mkombwe, ni mzaliwa wa Iringa ila kwa sasa yuko Oman.
Yuko Oman huyu.
Ndio mtume.
Aha.
Anasema kwenye ukoo wake hakuna aliyewahi kuvuka mipaka.
Kwenye ukoo mzima hakuna aliyewahi kuvuka mpaka.
Ukoo mzima hakuna aliyewahi kuvuka mipaka.
Ndio.
Anasema alikuja hapa madhabahuni Inukauangaze mwezi wa 8 katika maombi ya kuombea passport.
Ndio. Aha.
Alipoombea passport tu kirahisi, ndio mtume.
Nilipoombea passport hapa, nini kimetokea?
Amepata passport kirahisi na amepata kazi kuelekea Oman, na sasa yupo Oman.
Aha. Yuko Oman.
Ndio mtume.
Yuko Oman saizi.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Utavuka mipaka na utakuwa njia ya kufungua katika familia yenu.